Tunaoshtakia kuhusiana na mahali, licha kuwa ni moja miongoni mwa sababu, lakini isiwe ni sababu ya kutufanya vijana tusipate nikah ati kwa sababu yake, ati mahali. Ubaya ulioje pale unapomkuta kijana hajaoa. Na sina maana ya kwamba nawaambia Waislamu nyinyi mliokuwa hamkuoa kwamba mimi labda nimeoa tayari, abadan, abadan, kwamba na mimi nimo katika wale shirar aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam min uzzabi, katika vijana ambao hawakuoa. Umri unakwenda. Nimekutana na sahibu yangu njiani, aniambia hal zawajta, umeshaoa? Nikamwambia la. Kam umruk, kwani una umri gani? Ihda wa ishirina sana. Una umri huo ulionao halafu mpaka sasa hujaoa? Nikamwambia inategemea na masala na mazingira yanavyoruhusu. Akasema umri ihda wa ishirina sanatan wa ana mutazawija, mimi nina umri mfano wako na nimeoa. Jambo gani unanishtakia? Kitu gani hasa utaniambia nikuelewe? Kwa sababu ati ya umri ndio sababu ya kutokuoa. Kambe, lakini umewaona wanawake wa duniani sasa hivi. Lazima tuwe macho vijana katika kuchagua pia. Sisi sio tukurupuke tukachukue mke tukaweke ndani, abadan. Tutizame. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema tunkahu almar'ati bi arba'in, mwanamke huwa anaolewa kwa mambo manne. Anaolewa kwa uzuri wake, kwa hadhi yake, kwa mali yake, kwa nasaba yake. Lakini sisi hatutizami hayo. Fadfadh bidhati din tarbat yadak, mtafute mwanamke ambaye kaandamana na dini yake ili ipate utulie mikono yako. Ndio nikakwambieni siku zote, Hasanul Basri alipoulizwa liman tuzawiju ibnataka, binti yako utamwozesha nani? Faqala uzawijuha taqi, akasema binti yangu mimi nitamwozesha mtu ambaye mcha Mungu. Mcha Mungu akimuoa yeye, in ahabbaha akramaha, akimpenda hasa tamkirimu, kila anachokitaka tampa. Wa in lam tuhibbaha, na ikiwa hakumpenda, lam yatruku an uaddi haqqaha, hatoacha kutimiza haki zake. Huyu ndio mume anayetakiwa kuwa. Na huyo mke baada ya kusha kumpata, mipangilio yako ni ipi? Isiwe ni mipangilio ya vita ulioishtakia na kuiwekea katika mazingira yako kwa ajili ya kumwadhibu mwanamke. Abadan. Mwanamke yeyote aliyeolewa katika familia hapaswi kupigwa. Zipo sheria Mtume ameziweka ili sheria hizo tuzipite moja badala ya nyingine, na Qur'ani pia imeyataja katika sheria anazotakiwa apite nazo mwanamke. Muonye, hajataka. Mhame chumba, hajataka. Usilale pamoja naye, nenda kwa wazazi wake, mpige pigo lisilo la kumdhalilisha. Hapo katika kupiga sasa ndo hatari. Watu wanawapiga wake zao kana kwamba vile hawakupatapo kuwaona katika maisha yao, au kana kwamba anavyopigwa mwizi pale anapoiba, au kana kwamba anavyopigwa sajinun au mujrimun maa sajinu, au kama vile anavyopigwa yule mtenda makosa na yule mkuu wa gereza. Ndivyo anavyopigwa mke. Utamuona katoka jicho, mwingine kavimba uso wake. Ukiuliza sababu nini, anasema mke. Shuraihul Qadhi ni katika tabiina wakubwa, anatuambia maneno ghali kabisa. Basi maneno haya Muislamu, kila mmoja aliyekuwa amejiandaa kwa ajili ya ndoa, aliyejiandaa au aliyekuwamo ndani ya ndoa, maneno haya wajibu wake kuyahifadhi. Yasikilize maneno ya Shuraihul Qadhi, ni tabiin katika matabiina wakubwa wakubwa. Na tukizungumzia tabiina ni watu ambao wamefuata masahaba, alladhina tabau ashabi rasulillah, ni wale ambao wamewafuata masahaba wa Mtume. Shuraihul Qadhi anasema siku hiyo kuwaambia waliomzunguka, raaitu rijalan yadribuna nisaahum fashullat yamini hina adribu Zainaba aadribuha bighairi dhanbin atat bihi fama aladlu minni darbun liman laysa mudhniba.
Wazainabu kashamsun wannisau kawakibun idha talaat ash-shamsu lam yabqa minhunna kawkaba. Allahu akbar, ya akrama alkalam wa ya dhaqwata alqaul. Maneno gani yenye ladha kama haya? Anasema raaitu rijalan yadribuna nisaahum, nimewaona wanaume wanawapiga wake zao. Fashullat yamini, mimi nikaukunja mkono wangu. Hina adribu Khadija, au uparalyze, ukose nguvu mkono wangu pindi pale nitapoinua kutaka kumpiga Zainab. Naam, aadribuha bighairi dhanbin atat bihi, nimpige pasi na kosa lolote alilokuja nalo. Fama aladlu minni, uadilifu gani nitakuwa nao basi mimi? Darbun liman laysa mudhniba, kumpiga mtu asiye na kosa lolote, uadilifu gani nitakuwa nao? Akasema maneno yake ya mwisho, wa Zainabu kashamsun, huyu Zainabu mke wangu ni kana kwamba jua, wanisau kawakibun, na wanawake waliobakia ni mfano wa nyota. Idha talaat lshamsu, linapochomoza jua, lam yabka minhunna abka, lam yabka minhunna kaukaba, hakuna hata nyota moja tunayoiona ipo. Sasa hivi tunaziona nyota, lakini kesho ukifika mchana, hebu tuangalieni lile jua lilivyozificha zile nyota zote zilizokuwapo pale. Lam yabka minhunna kaukaba, hata nyota moja hutaiona, hata sayari pia hazionekani. Haya ni maneno ya dhahabu, na Mtume anasema Bibi Aisha anasema katika kauli zake, ma daraba Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama khadiman wala mraatan wama daraba biyadihi shay'a, hakupatapo Mtume kumpiga mtumwa wake wala kumpiga mke wake, wala Mtume hakuinua mkono wake kupiga kitu chochote. Angalia wewe, kuna kitu kimekukera, unavurusha mkono wako kwa kukivunja au kukipiga. Unapokasirika, makasiriko yako yanakuchukua, mashokesti unavunja, television unavunja, vikombe vilivyokuzunguka vyote vinarembewa mbele. Sasa Mtume ma dharaba biyadihi shay'an, ule mkono wake kuinua kupiga kitu hakupatapo. Habibul Mustafa sallu alayhi. Siku moja Bibi Safiya au Bibi Hafsa binti Umar ibn al-Khattab alileta chakula katika nyumba ya Mtume. Kamtuma khadimu wake, peleka chakula katika nyumba ya Mtume. Chakula kimechukuliwa kikaenda mpaka katika nyumba ya Mtume. Ukapigwa mlango hodi, akatoka Bibi Aisha, kwa sababu Mtume alikuwa katika chumba cha Bibi Aisha. Alipotoka Bibi Aisha akapokea chakula, akasema min chakula hichi min man, kinatoka kwa nani? Akasema yule khadim akasema min Hafsa, kutoka kwa Hafsa ila Rasulillah, kinakuja kwa Mtume. Fadharabat au fadhuribat, akakipiga tilka alinai taama, kakipiga kofi kubwa kile kibakuli, vyakula vyote vikamwagika, kibakuli kikavunjika. Wa fi janibiha rasulillahi wa huwa jalisun maa ashabihi, alafu pembeni yake Mtume yuko kakaa na sahaba zake. Masahaba wanakiona kitendo anachokifanya Bibi Aisha, wakamtizama Mtume, atainuka kwenda kumpiga au atainuka atafanya nini? Faqama Rasulallah, Mtume akasimama akenda kuvyokota vile vilivyoanguka pale, akasema gharat ummukum, gharat ummukum, wivu kutoka kwa mama wenu, wivu tu huu umempita. Hemwangalia chakula kinakuja katika nyumba ya Mtume, halafu Mtume kwa sababu ya wema wake na utukufu anasema wivu tu. Masahaba anasema aya ahsani, wema ulioje kwa huyu Mtume Muhammad, sallu alaihi. Huyo ndio mtume wetu Muhammad. Nilikuwa nimegusia tu kwa sababu ya wiki moja tuliyopita tulikuwa hatuna darsa kwa sababu ya nikah, na tunashajihishana vijana tuliokuwa tayari umri wetu ushakuwa wa kupata zauj, basi tupate zauja. Na Mtume anatuhusia hasa tuowe. Mtume katuambia hasa katika hadithi, Man yastatia alaikum lbaata falyatazawaj, yule mwenye kuweza kuhimili shida, matatizo na kadhia nyingine za kifamilia, kama na uwezo wa kuhimili mambo yale, falyatazawaj, basi aoe, aoe. In lam yastati, ikiwa bado hajaweza, falyasum, basi afunge. Kama kufunga pia bado huwezi, wewe kuoa hujaweza na kufunga bado hujaweza, takun fitnatan wa fasadan fil ardhin kabira, kitakachotokea hapo ni ufisadi na mitihani na fitna kubwa zitakazoenea katika huu ulimwengu wetu. Na oneni sasa hivi ulimwengu wetu ulivyoharibika kwa sababu ya mambo haya ya kuyageuka, ya kuyapinga na kutokuyataka. Ndio maana kumetokea fitna kubwa huku mitaani. Mtu anakuambia sasa, mimi maadamu maziwa na kunywa, ina haja ya kufuga ng'ombe? Ana maana hapa, maadamu mimi kuna kitu fulani nakipata, kuna haja ya kuoa. Ndio vijana wengi katika sisi tumeingia katika dimbwi hili, na ndio dimbwi hatari mno.